Rais Uhuru Kenyatta amepewa kazi ya maana na huyu rais wetu ya kutafuta amani katika Congo, katika Ethiopia.
Mwisho wa GASHAGUA kujulikana leo. GASHAGUA ambaye ni mwanachini wa Rais William Samoei Ruto pale 254 Kenya, alikabidhiwa na mashtaki ambayo bunge waliweza kutathmini na kusema ya kwamba hastahili kuendelea kuwa naibu wa rais nchini. Hivyo basi ile kesi ikachukuliwa to the Senate ili bunge la Seneti liweze kudiscuss the same motion na watoe tathmini yao kulingana either GASHAGUA ataendelea na kazi ama la. GASHAGUA upande wake naye pia amejitahidi sana kwenda mahakamani ili kupata utetezi kutoka mahakama ya judiciary ya Kenya, lakini lake kwa judiciary limeambulia patupu, ambapo judiciary imepeana mwongozo kwa Senate ya kwamba waendelee kudiscuss ama waendelee kuangazia swala la GASHAGUA endapo anastahili kuwa kwenye serikali au la. Sasa bana, leo nikaona tukuja hapa tuongelelee hili jambo, na usisahau kuweka comment yako hapo chini ili tudiscuss, tuseme sisi wawili hapa sote, mimi na wewe unanitazama. Je, GASHAGUA anastahili kukaa ama GASHAGUA anastahili kuenda? Je, Ruto ya GASHAGUA ni nani ambaye anastahili zaidi kuenda, ama Ruto na GASHAGUA ni nani anayestahili sana kufunganya virago na kutoka kwenye serikali? Tumeona visanga vingi ambavyo vimeweza kutokea nchini Kenya. Tumeona watu wengi ambao wamepoteza maisha nchini Kenya. Tumeona demonstrations za vijana, wazee, wa mama na watu wazima kwa minajili ya ule uongozi mbovu ambao uko na maisha magumu ambao yako Kenya. Tumeona uongo mtupu ambao umesambazwa na uongo ambao umeongelelewa na Rais William Samoei Ruto hivyo hivyo, lakini bado hakuna hata mmoja ambaye amesimama kidete juu na kusema kwamba William Samoei Ruto alipozidisha kuweka maisha ya kuwe magumu nchini ama kuzidisha uongo ambao yaufanya kila siku ama ambao yautangaza kila siku mpaka akabandikwa jamaa la kutenga mabilioni na mamilioni upande huu na huu, hakuna ambaye amesimama juu na kusema ya kwamba William Samoei Ruto afunganye virago ili aweze kwenda zake. Na leo bana, nataka kukuambia ya kwamba utashangaa na kustaajabu ya kwamba William Samoei Ruto vurugu lote ambalo linaendelea kuongelelewa sahihi nchini Kenya kuhusiana na mwanachini wake endapo aendelee na kazi ama asiendelee na kazi, William Samoei Ruto amezidi kubaki bubu bila kuongea lolote kuhusiana na hili jambo, na hilo jambo basi limefanya watu wengi sana washangae na kushtuka, kwa sababu hapo awali ni mtu ambaye alikashifu vibaya kile kitendo ambacho yeye alikuwa yasema yafanyiwa na Uhuru Muigai Kenyatta, wakati William Samoei Ruto mwenyewe pia alikuwa mwanachini wa rais, na yale zile dhulma ambazo mwenyewe alikuwa analalamika ya kwamba anafanyiwa na Rais Muigai Kenyatta that time, watu wengi sana waliweza kumhurumia, lakini hakuna hata mmoja ama hata yule rais aliyekuwa uongozini wakati ule ambaye alikuwa ni Uhuru hakuweza kupeleka hino motion ama hakuweza kujadiliana na wabunge regarding this motion ili waweze kumimpeach ama waweze kumtoa Uhuru kwenye kiti. Na basi Ruto mwenyewe alisimama hadharani wazi na kusema ya kwamba hakuna ambaye anaweza nitoa kwenye hichi kiti na hakuna cha deep state, lazima muende nyumbani na mfungishe virago nyote, kwa sababu mimi ndio rais wa Kenya muhula unaofuata. Sasa GASHAGUA maskini ya Mungu hana mtetezi, na GASHAGUA maskini ya Mungu hana mtu ambaye anamhurumia, wakati wabunge ambao wametoka eneo ambalo GASHAGUA ametoka pia wengi wao pia wameanza kumreject. GASHAGUA anajulikana yule mtu ambaye alikuwa anatetea Wakikuyu ama anatetea Mlima Kenya, na basi utapata wabunge ambao wametoka eneo hilo hilo la Mlima Kenya wanaendelea kumkashifu GASHAGUA na wanaendelea kukashifu ule uongozi ambao GASHAGUA alikuwa akifanya. Most of people we do understand that GASHAGUA ni symbol ya national, lakini hapo awali mwenyewe alikuwa yuajieka kambe kama yeye ni vice president wa Mlima Kenya ama ni vice president wa Wakikuyu peke yake. Na hizo ndio sababu ambazo ni baadhi ambazo zilitolewa bungeni zikaonekana kambe kama ndio chanzo cha msingi ya yeye kutolewa pale bungeni, na kukatolewa hoja nyingine ambayo ilitamaushisha watu wengi sana na kushtuka, ambapo GASHAGUA alilalamishwa na kuambiwa una mali nyingi in a way that inaonekana ni wazi dhahiri shahiri ya kwamba umeiba pesa zako kwenye serikali, ndio maana umefanya hivi na hivi na hivi. GASHAGUA aliweza kusimama hadharani na kusema ama na kujitetea ya kwamba zile mali zote.
Ambazo yuko nazo ni mali ambazo aliachiwa na marehemu kaka yake ambaye aliweza kufariki, na kaka yake alikuwa na wake wawili, na zile mali alipewa yeye Gachagua. Of which watu wengi wanaanza kulalamika na kuanza kujiuliza endapo kaka yake aliweza kufariki, lakini mali zake hakuzigawanyia wake zake ama hakuzigawanyia watoto wake, japo mali zake aligawanyia kaka yake. Hilo ni jambo ambalo watu wengi walishtuka na wakasema endapo kama ni hivyo kweli, basi kuna uongo fulani umefanyika, ama ikawa ni msemo ambao Gachagua anasema ili aweze kujitetea. So mambo ni mengi, wakati ni mchache. Leo Jumatano na kesho Alhamisi ndio siku ambayo tutaweza kujua endapo Gachagua ataendelea kuwa kiongozi ama endapo Gachagua hatima yake ya kuwa kiongozi na kufinikwa kwenye kaburi la kusahaulika kabisa kwenye uongozi litatimia hapo kesho, endapo seneti itatoa ruhusa ya kwamba Gachagua aweze kupotea, kuwa ni jukumu la William Samoei Ruto, rais wa Kenya, kuchagua mtu yoyote ndani ya Kenya ili aweze kuwa vice president wake kutoka sehemu yoyote ile. Wakikuyu wengi sana wamejitokeza kwenye vyombo vya habari na kulalamikia Rais William Samoei Ruto, kumwambia lazima apende akatae, dunia iende chini juu, lakini yule kiti ama kile kiti cha naibu wa rais kiweze kutoka Mlima Kenya ama kiweze kuteuliwa kutoka Mlima Kenya. Hiyo ndio habari ya leo, na hiyo ndio habari nimeona nikuletee ili ku updated na visanga ama na vitu ambavyo vinaendelea Kenya 254. This is KG Chipande, please make sure to subscribe, like and share this video.